Kwa jinsi nilivyokuambia Kaduguda kwamba tarehe 8 hakuna sare.
Ndio. Aha.
Sasa wewe unaiona sare?
Mimi mpira una matokeo matatu.
Wewe unaiona sare?
Hapana, wewe umeiona. Sasa mimi naona matokeo ya aina tatu.
Na mimi nimesema kwa mujibu. Aha.
Mpira una sare, una kushinda, una kushindwa.
Nani anashindwa?
Na mimi nimeshasema kwa historia ya hizi timu mbili hakuna timu yoyote yenye garantia ya kumfunga mwenzake, haipo. Narudia tena, hata ile Yanga wamewafunga magoli 5 Simba, hawakwenda na garantia.
Kama tunampiga goli 5 ndio ikaamua
Game situation pale iliamua, wakaona wenzetu leo wameingia kwenye anga zetu, kwenye mfumo, wacha tuwafumue.
kwenye mfumo, mkawakanda, wakawakanda kweli kweli.
Na mimi niliwatahadharisha Simba, na ile clip ilitembea karibu wiki 2 au 3. Niliwaambia unapofanya maandalizi ya kucheza na Yanga usijiandae kama unacheza na Ruvu Shooting. Yanga ni timu nyingine. Na Yanga anapofanya maandalizi ya kucheza na Simba hawezi kujiandaa kama anaenda kucheza na Mtibwa.
Kwani maandalizi ya Yanga kucheza na Simba ni yapi?
Ni maisha ya kawaida. Unajua mpira ukiutoa kwenye maisha ya kawaida, na ndio maana sisi tunafeli. Hatujachukua ubingwa wa Afrika hata siku hii, na itachukua muda mrefu.
Sawa. Huko ni pagumu kwetu.
Ni hivi, sio pagumu, ni rahisi, isipokuwa sisi ndio tunaweka ugumu. Penyewe sio pagumu.
Sawa.
Sisi ndio wagumu.
Sawa.
Kwa mfano, nakupa kukupa mfano. Anapokuja mama mkwe aliyokuzalia chema, kama ulikuwa umepika maharage unamwambia mkewe ipua kule, nenda bandani kule katafute yule kuku aliyoshiba shiba, au nenda buchani kalete kidali au salala. Hawezi kuja mama mkwe uka salala ni sehemu ya ng'ombe ambayo ina ladha ile beef unaitest, unaisikia.
Salala ni nini? Sawa, basi tutoke huko. Kaduguda, umesema kuna matokeo ya aina tatu kwenye hii mechi, si ndio?
Ndio.
Lakini mimi nimekwambia naona tokeo hili. Wewe si unaogopa kusema?
Sawa, wewe ni wewe. Mimi siogopi, ila nimejifunza kitu.
Mimi nakwambia sasa.
Nimesema mara kadhaa na wana Simba wamezikasirikia kwa sababu nimekwambia hizi Simba na Yanga hazitaki ukweli, na ndio maana zimechelewa. Mimi mara nyingi huwa na sita kusema Simba ni brandi. Kuna kigezo kimoja ambacho Simba haina, haijawahi kuwa bingwa wa Afrika. Huwezi kuwa brand katika Afrika alafu hujawa bingwa. It's illogical.
Kwa Yanga ni brand.
Yanga sio brand, ndio kama Simba wachukua ubingwa, Yanga wameuchukua lini? Na Simba ndio iliyofika mbali kuliko timu yoyote Afrika Mashariki na Kati kwenye ubingwa wa Afrika. Ni Simba peke yake. Afrika Mashariki na Kati hakuna timu iliyofika nusu fainali ya ubingwa wa Afrika zaidi ya Simba, haipo.
Sawa. Sawa. Tuzungumzie dabi sasa Kaduguda.
Yeah.
Hii dabi ya Jumamosi ni dabi ngumu kama ilivyo siku zote.
Yeah. Yeah.
Na umetuambia kabisa kwamba hakuna timu yoyote yenye garantii ya kumfunga mwenzake unapoenda kwenye dabi ya Kariakoo.
Of course. Sana sana.
Lakini ukija kwenye uhalisia, ukiangalia timu jinsi zilivyo, Simba wako bora, wanajenga timu yao, wanapambana.
Yeah.
Yanga wana wachezaji ambao wako tayari kwa ajili ya kupambana. Yaani ninazungumzia tayari wachezaji ambao wana ubora huo, sababu wengi ni masini.
Yaani maana yako wamekwisha kaa pamoja kwa kipindi cha si chini ya miaka 2. Wako pamoja na wana uzoefu wa kucheza michuano ya kimataifa pamoja na dabi. Hata huko kwao walikokuwa pengine wameshacheza hizi dabi. Sababu dabi haiko Tanzania peke yake.
Haiko Tanzania peke yake.
Unaona? Ila moja ya dabi maarufu katika bara la Afrika ni hii ya Tanzania. Unakwenda Misri, unakwenda South Africa. Hizi ni dabi maarufu sana katika wanapokutana Orlando Pirates na Kaizer Chiefs, wanapokutana Zamalek na National Ahly mwenye mpira wake bara hili, wanapokutana Simba na Yanga, na baadhi ya dabi nyingine chache ni maarufu sana katika bara la Afrika. Kwa hiyo hii ni moja ya dabi maarufu. Na mimi naiona kuna matokeo matatu.
Ambayo wewe unaionaje sasa?
Yeah. Kwa hiyo game situation, nikisema game situation nafikiri nimetumia lugha kidogo ya kigeni. Maana yangu ni kwamba nimetoa vipindi vitatu kabla ya mchezo, mnafanya maandalizi kuelekea kwenye mechi. Sasa yale maandalizi ni kwa kiwango gani mtayatekeleza wakati wa mechi?
Unaamini Timu yako ya Simba imefanya maandalizi ya kutosha kuelekea dabi?
Siwezi kujua kwa sababu mimi sio kiongozi wala sihudhurii mazoezi wala sile, lakini kwa akili ya kawaida Simba watakuwa wamejiandaa vya kutosha, na ikizingatiwa wameshafungwa mara 4 mfululizo.
Kwa nini unasema wamesha?
Wameshafungwa ndio, si imetokea?
Kwa nini usiseme tumesha?
Nasema umeniuliza mimi, nikasema mimi si kiongozi sasa hivi, mimi ni mstaafu. Nimebaki na ni Simba kwa maana ya nini? Ya wanachama wangu na mapenzi yangu. Lakini hapa tunaongelea swala la maandalizi, anafanya kiongozi na benchi la ufundi na wachezaji.
Pengine mmehusishwa kama wanachama, masenior.
Si lazima tuhusishe. Wanaweza kuwa wamehusishwa wengine, manake viongozi tuliostaafu tuko wengi. Kwa haraka haraka hapa namuona kuna Ismail Aden Rage, kuna Hassan Dalali, kuna mimi hapa na baadhi ya wengine ambao hawakuwa kwenye level ya uwenyekiti lakini walikuwa ni viongozi. Maana kiongozi sio lazima uwe mwenyekiti peke yake, kuna wengine wapo walikuwa level ya wajumbe, makatibu na kadhalika. Kwa hiyo mimi na imani Simba kwa kufungwa mara 4 this time around watakuwa wamejiandaa kuto kufungwa kwa mara ya 5.
Ni bora wapate sare.
Wala si bora afungwe Yanga kwao Simba. Sababu mtu kesho kufunga mara 4 sio unataka upate sare tena? Umfunge na wewe.
Kwa maana yake tokeo la Simba ni moja kwenye mechi hiyo.
Mimi kama ningekuwa ni kiongozi sasa hivi, ningekwenda uwanjani kuhakikisha namfunga Yanga ili kurudisha faraja kwa wapenzi na mashabiki wa Simba. Kufungwa mara 4 huwezi kusema mwenzako kabahatisha, never. Utakuwa hujui mpira. Habahatishi mara 4. Na ndio maana kuna wazee waliandamana sijui nini refa Kayoko, nikaambia hapana, sio wazee, wababaishaji tu. Huwezi kuwa na wazee Simba ikafungwa mara 3.
Kwa nini uliwakataa?
Tutoe. Huwezi kuwa na wazee Simba ikafungwa mara 3.
Lakini ni wazee wale.
Hapana. Sio wazee wa klabu, ni wazee kwa umri.
Kwa hiyo kuna utofauti.
Kuna utofauti.
Kwa hiyo unaweza kuwa ni mzee lakini sio mzee, sio mzee wa klabu.
Kwa umri, wewe sio wa klabu. Sasa Simba ina wazee.
Mzee wa klabu ni nani?
Ni wale wanaohusika na klabu, wanajihusisha.
Kina Dalali.
Asijui sasa kama anajihusisha na mwenendo wa klabu.